Guza Riggy G! Guza Riggy G! Guza Riggy G! Leo hii tumekusanyika mahali hapa ikiwa ni viongozi wa DCP Nakuru County wakiongozwa na officials ambaye wameongozwa na Chairman Simba na aspirants kuanzia viti vya governor, senator, women rep, members of parliament na MCA. Pia tuko hapa na national officials wakiongozwa na Mbae na pia Ambassador Mohia ambao wanawakilisha chama cha DCP. Na leo hii tuko na furaha tele tele mithili ya tasa aliyotunukiwa mapacha wakati ambapo tunapokea new aspirants katika chama cha DCP. Hiki ni chama ambacho watu wengi wamesema wanajoin katika DCP. Hata pale katika Wamunyoro siku ya leo, party leader wetu anapokea wengine pale Wamunyoro, na sisi katika headquarter yetu ya DCP katika Mlimani Nakuru, tukiwa chini ya uongozi wa Chairman Simba, tunapokea viongozi ambao wamesema wametoka vyama vingine na wameingia katika DCP. Na hii imetokana na nini? Imetokana na ile jambo ilifanyika pale Ol Kalou, na tumeandikisha new chapter katika taifa la Kenya. Tuko na kitabu cha Nyandarua, tuko na sura ya Ol Kalou na tuko na mstari wa Sami Douglas Waweru. Na siku ya leo kwa sababu ya ushindi ya Ol Kalou, Kenya mzima na Nakuru County wamesema waingie katika DCP. Kwa hivyo chairman, ningekupatia nafasi hii ili uweze kuvalisha kofia wale ambao wanajiunga na DCP mkiwa na deputy chairman, ili tuweze kuwakaribisha katika chama cha DCP. Hata tunapopanga vile tutamkaribisha party leader wetu tarehe 14, tarehe 15 August mwaka huu.
Ni wakati wetu, hatutapoteza wakati kwa sababu tumeongea mengi. Ni wakati wa kuwakaribisha na kuambia chama chetu cha DCP kitakuwa free and fair. Hakuna mtu yoyote na hakuna certificate tumeweka kwa cupboard, si ndio? Hatuna cupboard ya certificate. Kwa hivyo ni mtu aende ajitetee kwa wananchi huko. Unaona hata wengine wapigi kelele kwa sababu mmekuja, kwa sababu wanajua certificate itatoka kwa raia.
Raia.
Kwa raia. Kwa hivyo na wakati huu tunataka tuende moja kwa moja. Unasema kwenye unasimama na
Jina kwenye unasimama, umelazimishwa.
jina.
Nancy Wanjiku Wanjohi, Kabatini Ward.
Haya, Agnes Nancy Kabatini Ward za karibu kwa DCP na ujisikie ukiwa nyumbani.
Nancy.
Asante. Mwingine?
Ha? Ayo. Akona yake, akona yake. Kila mtu akona yake.
Mtu akiwa na kofia yake
Hakuna kushare.
Kwa majina naitwa Violet Katua, nasimama MCA Flamingo Ward, Nakuru East.
Katua, karibu kwa DCP na ujisikie ukiwa nyumbani.
Thank you.
Kidogo mvalishe tu nimchukue.
Nani?
Kwa majina naitwa Robinas Oyaro Makana aka Jembe Mpya, mbunge mtarajiwa katika bunge letu la Nakuru Town, la Nakuru mjini Magharibi. Nataka kuchukua fursa hii kumkaribisha our party leader Rigathi Gachagua kwa ile ziara ambayo atakuwa nayo katika jiji hili letu la Nakuru, na kuhakikishia kwamba ama tunahadharisha kwamba wahuni wote ambao wanajiandaa kuleta mfurugano katika hii ziara ya DCP, tunawaambia mkome kome kome, kwa sababu sisi wote Nakuru ni watu wa DCP na wafuasi wa DCP, na hii ziara tunatarajia itakuwa na wingi wa wale watu ambao wamejiunga na DCP. Kwa hivyo sisi wote hapa leo tuko kwa ile nia ya kutaka kukaribisha watu wote. Kama mimi hasa najua atatembelea katika bunge langu la Nakuru Magharibi, na wauliza wale watu wote wetu wa Nakuru Town West, mnakaribishwa na mjitokezee kwa wingi. Kwa hivyo asante sana.
Mimi naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County na aspirant wa women representative katika county hii ya Nakuru. Mimi napenda kusema ya kwamba tunajivunia ushindi wetu wa Ol Kalou, tunafurahia sana na hiyo ushindi wa Ol Kalou imeonyesha Kenya mzima na dunia nzima vile uchaguzi wa 2027 utakavyokuwa. Kwa hivyo kwa sisi kama Nakuru County tulikuwa washikadau pale Kalou. Kwa hivyo tunafurahia ushindi huo kwa sababu ni ushindi wetu. Jambo lingine tunamkaribisha sisi wamama wote katika Nakuru County, tunakukaribisha our party leader mara tena katika Nakuru County, na tukuambie hapa ni vile watu tunajipanga tu. Security iko shwari, watu watatokea kwa wingi and especially pande ile haukufika, upande wa Molo, upande wa Elburgon, upande wa Njoro, upande wa Rongai kwanza tumekungojea. Feel free na ufeel ya kwamba hakuna mwenye atakutishia, na wale wanakutishiaga Dawa ni ile ile. Hapa ni one term, hapa ni DCP, sikiza ground na hatucheki na watu. Na kwa sababu nimesikia ni kama wale ambao wako katika hii serikali Nakuru County wako kwa mlolongo wakija wa Mnyoro. Shughuli yetu ni moja. Vile vitu vyote mumenyakua za Nakuru mrudishe, ndio tuelewane kama mtakuwa.
Mimi kwa majina naitwa Julius Njoe kutoka Eburru Mbaruku Ward, mahali naitwa Kongosis. Mimi ni Maasai. Naambia Riggy G, karibu Nakuru County, tuko pamoja na sisi tukiwa wa Maasai tutakulinda kwa njia yote, kwa sababu sisi ni security yako ya Riggy G. Na sisi tunasema one term kwa sababu serikali ya one term hiyo sasa ndio ichagui ukabila. Sisi wote ni wana Kenya na tumeamua ni Riggy G na tumesema one term. Unajua Wamasai wana mambo mingi. Mimi Kenya nasema tu tumejipanga sisi kwa sababu Eburru Mbaruku Ward kama pale Barnabas, hapo ndio ward yangu, naambia hapo tumejipanga, tunakulinda sawa sawa, hakuna maneno mengi.
Kwa majina mimi ni Charles Arap CTNA, mimi natoka Amala Ward, Kuresoi South Constituency, na pia mimi ni chairman ya Kuresoi kwa chama ya DCP. Ya kwanza tunakaribisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua akuje Kuresoi North na Kuresoi South, kwa sababu kwa ile mpango mumepanga ni kama hatafika huko, lakini apange ndio akuje. Wakati akifika Molo atangaze siku yenye atakuja Kuresoi North na Kuresoi South, akuja tusalamie, tunamkaribisha na tunampenda. Namba tatu, tumejipanga huko, tutapewa appointment, tutaenda kumsalamia huko Wamunyoro. Ako na support huko Kuresoi South. Na nikiongea mambo ya Nakuru County, hawa viongozi wote wa Nakuru County tutawafagia na wote wataenda nyumbani, na governor ya Nakuru, senator ya Nakuru, mama county ya Nakuru na wabunge watakuwa wa DCP na tutawapea kura, na kura huko iko tayari na tumejipanga. Tukikuja hapa siku ya leo tumelete aspirant yetu ya DCP na ako hapa, na tulikuja wengi kutoka Kuresoi South. Chama ya DCP iko na watu wengi huko ya chama ya DCP. Tuko tayari, pia tumefungua ofisi na tunakaribisha viongozi wa DCP wakuje tufungue ofisi. Asante.
Kitendawili. Kitendawili. Saizi yuko State House, sasa inalala State House 2027 yuko nyumbani. Huyo ni nani? Kasongo. Huyo ni nani? Kasongo. Nimefurahia sana mimi kama kiongozi wa vijana Nakuru County, kwa majina yetu Wanjai Jackson. Date 14 na date 15 His Excellency Rigathi Gachagua ambaye ni party leader wetu atakuweza kutembea huko hivi Nakuru County. Si vijana tumefurahia, si ndio? Tumefurahia. Sisi tunataka kutoa wito moja kwa vijana ambao huwa wanalipwa wakuje kama goons. Sisi tunataka kusema jina tendo moja tu. Wafanye ambapo vilifanyika huko Ol Kalou. Vijana walipatiwa pesa na wakaweza kuzikula. The same same way. Huku ukipatiwa pesa ukuje upige Rigathi Gachagua, usikuje kumpiga, ukuje umshangilie kwa sababu huyo ndo the sixth president. Kabisa. Na sisi kama Excellency, because najua media simu ni kubwa sana. Najua itamfikia. Sisi kama viongozi wa vijana hapa wote ambao unaona hapa hivi, sisi tumeweza kushikana mkono, sisi wote tunasema hiyo date 14 asubuhi sisi tutakununulia chai pale Kinungi ukiingia, na tutaweza kufurahia sana, si ndio? Tumejipanga. Na naweza jambo ya mwisho hata nikimalizia. Sisi kama vijana wote wa Nakuru County tumeweza kuoccupy kwa kila ward, kwa kila ward kuna 3 aspirants in each ward. Na tumesema every seat in Nakuru County we must make sure us as the youth we are well represented. His Excellency Rigathi Gachagua aweza kutuhakikishia kuwa atatupatia at least 8 nomination position ya vijana hapa hivi Nakuru County. Sasa amefanya vizuri? Yes. Amefanya vizuri? Yes. Nataka kusema jambo moja kwa wale wabunge ambao wako UDA saa hizi ndio wamekataa kutoka, wanasema wanataka kuja last minute. Tunataka kuambia hivi, mubaki huko na msikuje kama mkuji saa hizi. We are giving you at most 48 hours. Mko umetoka UDA, mkuje mtujoin huku kama DCP, si ndio? Vijana power. Power. Vijana power. Power. Tumesema tutoke pa viti zote za Nakuru County. Yes. Tutalinda Rigathi Gachagua. Yes. Watu wa UDA one term. One term. One term.